Habari, tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nifundishe kitu cha msingi sana ambacho kitatusaidia. Na watu wengi wanajiuliza kwa nini kwenye makanisa mengi yenye huduma za kufunguliwa na uponyaji au kwenye huduma nyingi za uponyaji na kufunguliwa, utakuta wengi ambao wanakuwa wamekamatwa na mapepo, majini na vifungo vingine vya nguvu za giza ni wanawake. Sasa nataka nikwambie kutoka kwenye matokeo ya ile dhambi iliyofanyika Eden ya wazazi wa kwanza kabisa. Na tunaona baada ya kuwa wametenda ile dhambi, ule uovu, Mungu anatoa adhabu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na hii inamaanisha nini? Kumbe kuna uadui ambao uliwekwa tangu mwanzo. Kuna uadui ambao uliwekwa tangu mwanzo kati ya shetani na mwanamke. Na haikuishia hapo, tuna uzao. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba kumbe kuna uadui, kumbe kuna vita ambayo iko. That's why utakuta wanawake wengi wanapigwa vita. Hasa hasa kwa sababu mwanamke ndiye anayezalisha. Mwanamke ndiye anaye ni kama yeye ndio manufacturer. Yeye ndiye ambaye anaandaa manabii, anaandaa mitume, anaandaa wainjilisti, anaandaa watumishi wa Mungu ambao kupitia tumbo lake shetani anapata changamoto. Kwa sababu Biblia inaweka wazi, inasema uzao wako na uzao wake kutakuwa na vita pia. Na tunaona kwamba uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, uzao wa nyoka kichwa, alafu pia huu uzao wa nyoka sasa utaponda uzao wa mwanamke kisigino. Utagonga, utaponda uzao wa mwanamke kisigino. Kumbe ni wazi kwamba mwanamke lazima apigwe vita, kwa sababu mimi na wewe wote ni uzao wa mwanamke. By any means adui lazima achukie, kwa sababu mwanamke ndio sababu. Na moja ya kitu ambacho anakipiga vita ni tumbo la uzazi. Ndio maana tuna maombi leo ya kuombea tumbo la uzazi. So adui anachofanya ni kuhakikisha kwamba anaandaa mazingira ambayo automatic tumbo lako la uzazi kunakuwa na laana, kunakuwa na uharibifu ambao umefanyika, ili uzao ambao unakuja kupata uwe uzao ambao hautatembea kwenye njia za Mungu. Kuna watu ambao waliandaliwa mazingira ya kwenda kwa waganga, wakanywa dawa za kienyeji, wakazaa watoto ambao automatic moja kwa moja walikuwa initiated kuzimu. Walikuwa tayari mali za shetani. Maana yake badala ya kuwa uzao wa mwanamke, huyu anazaliwa na mwanamke lakini ni uzao wa shetani. Why? Because tayari amekuwa signed. Si tunaelewana mpaka hapo? Na adui anahakikisha hicho. Na hata kama adui ataona hapo anafeli, anachofanya always huwa pale unapobeba mimba mwanamke na mwanaume, anahakikisha anavunja ile connection katikati. Mwisho wa siku ni nini? Huyu mwanamke anaingia kwenye uchungu. Anaingia kwenye uchungu, anaingia kwenye uchungu ambao mwisho wa siku ule uchungu moja kwa moja unaathiri hata mtoto ambaye yuko kwenye tumbo, ule ugomvi wa mzazi. Na hapo utakuta baba anamkataa mtoto. Akishamkataa, maana yake kuna roho ya kukataliwa ndani yake. Huyu mtoto anazaliwa tayari ana maroho, yani anakuwa yuko chini ya umateka wa adui shetani. Ndicho anachofanya shetani. Ndio maana moja ya kipindi ambacho mwanamke anapaswa kusali na kuwa makini, au mwanaume anapaswa kuomba, ni pale mke wake anapokuwa mjamzito, kwa sababu adui hawezi kuruhusu uzao wako umponde kichwa. By any means ataandaa vitu ambavyo vinaenda kuzuia. Watu wengi wameshindwa kufahamu hii siri. Ndio maana unakuta by now moja ya kitu ambacho kinawatesa wanawake wengi ni wanaume ambao wanawapa mimba na kuwaacha, yani na kuwakataa kabisa. Nataka nikwambie asilimia zaidi ya 60 ya wadada wa sasa hivi wanapitia hiyo hali, na adui ameshajua ni wapi ambapo pamebomoka. Kwa hiyo anahakikisha anapitia pale ili kuharibu, na uzao mwingi umeharibika. Watoto wengi sasa hivi wanasumbuliwa na roho za uchungu, wanasumbuliwa na roho za kukataliwa, wanasumbuliwa na maroho ya mizimu kwa sababu yalipata mlango kupitia madawa waliokunywa wakiwa watoto. Kuna mwingine adui anafunga tumbo la uzazi usizae kwa sababu ya uhalali fulani alionao. Remember, adui hafanyi kazi bila kuwa na uhalali. Na anapofunga tumbo lako lazima utaanza kutafuta njia zingine. Na kama imani yako haiko vizuri utajikuta umeangukia kwa waganga, umeangukia kule kule kwa shetani ambapo anataka uje. Na unavyoenda kwa mganga anakupa dawa, na shetani mwenyewe anafanya njia ya kulifungua tumbo kwa kubadilishana. Sawa, upata mtoto ila mtoto ni wangu. Ndio maana kuna watu wakishajifungua wanarudishaga watoto kwa waganga, hapeleki kanisani tena, Hiki ni kitu ambacho kinaathiri uzao. Tuna mataifa mengi, tuna uzao mwingi mitaani ambao tunawaita serpent generation. Yaani ni nusu mtu nusu mwanadamu. By any means ameshakamatwa na adui tangu akiwa mtoto mdogo. Ndio maana tunahitaji watumishi wengi sana. Tunahitaji kumlilia Mungu ili aandae wafanyakazi kwenye shamba lake, kwa sababu inahitaji mtu ambaye Mungu ataachilia neema yake na yule mtu atumike sasa kuwafungua wale watu. Na adui anapiga vita sana hiyo. Anapiga sana vita hiyo. Kwa lazima pia sisi kama watoto wa Mungu tuwaombee watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia, kwa sababu it is not easy. Adui anawapiga vita sana, lakini bahati mbaya ni kwamba sisi wenyewe tumekuwa tunapigana vita. Ukimwona mtumishi wa Mungu anafanya vitu fulani ambavyo pengine hujawahi kuviona, moja kwa moja unamuita nabii wa uongo. By the way, hujaonyeshwa na Roho Mtakatifu wala hauna mafunuo yoyote, lakini umejisikia tu kusema. By the way, ni mtu ambaye huna mahusiano ya karibu na Mungu, unatumia akili zako mwenyewe, kitu ambacho katika Mithali 3:5 inakataa. Lazima tufike sehemu tujue hiki kitu. Lazima tuwaombee watumishi wa Mungu. Usimuone mtumishi wa Mungu anatoa mapepo, anafanya hiki, anafanya miujiza, anafufua wafu, anafanya hiki, ukasema huyo yeye anajimudu. No, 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 lazima muwaombee watumishi, kwa sababu huo ni uzao wa mwanamke. Lazima tuwaombee wanawake, lazima tuombee matumbo ya wanawake. So kama uko tayari kujiunga today saa 9 tutakuwa na maombi hayo. Lakini pia kama unahitaji kujiunga kwenye haya mafundisho ya kiroho kupitia group la WhatsApp ambapo unakuwa chini, unakuwa under mentorship, vitu vingi nitakufundisha maana yake nini. Maana yake unaweza ukajoin kupitia 06279454. Unaweza ukanifollow pia Instagram, natumia Biblia Times, Facebook Frank Bwenge, Mwalimu Frank Bwenge. Utakutana na akaunti yangu pia. Lakini pia hapa YouTube ni Biblia Times na Dream Times.